Zabron alirudi nyumbani baada ya kutoka kumsindikiza mzee Maboso. Akiwa njiani aliwaza kipi sasa afanye baada ya kumtambua mbaya wake. Je, aendelee kuchoma nyumba au adili na mbaya wake? Akili ya haraka ikamwijia kwamba bora aendelee kuchoma nyumba, akiamini kuwa maumivu aliyo nayo moyoni mwake huenda yakatulia, kama sio kupotea kabisa. Yote hayo kijana Zabron alikuwa akiyawaza huku akirejea nyumbani kwao, mikono nyuma, kichwa chini. Alipofika nyumbani alikuta karatasi ndogo kwenye meza iliyokuwepo sebuleni. Zabron alionekana kushtuka huku moyo wake ukihitaji kufahamu kilichoandikwa kwenye karatasi hiyo. Hatimaye alichukua na kisha kuanza kuisoma. Karatasi hiyo ilisomeka hivi: Kijana wangu Zabron, mjukuu wangu, mwanangu pia, nimekupa dawa hii ili uweze kulipiza kisasi juu ya kile ulichofanyiwa. Hakuna ubishi, mzee Fungafunga ndiyo mhusika mkuu wa vifo vya wazazi wako. Alifanya kitendo kile baada ya kuona baba yako anamzungusha kumlipa deni lake alilokuwa akimdai. Zabron, Zabron, lipa kisasi kijana. Unyama huo kamwe hauwezi kuupuuzia. Mwanaume haogopi. Yote kwa yote, nikutakie maisha marefu kijana wangu. Mimi narudi nyumbani, ila najua ipo siku tutakuja kuonana tena. Zabron alisoma maneno hayo kwa umakini mkubwa na uchungu mkubwa. Aliyafuta machozi. Punde akaendelea kusoma. Baada ya kusema maneno haya, napenda kukuambia kuwa dawa hiyo unaweza kujigeuza kiumbe chochote chini ya jua. Sharti moja tu ambalo linakubidi utekeleze, usithubutu kamwe kufanya mapenzi. Zabron alishusha pumzi ndefu, mwili wake ulisisimka, hasira zisizo na mfano zikatawala ndani ya moyo wake. Akatamani kumfuata mzee Fungafunga muda huo huo, lakini akajitahidi kuzuia hasira zake, ambako aliamua kulala mpaka jioni saa 11. Hata hivyo aliamka baada ya kusikia Tina anagonga hodi. Siku hiyo Tina alikuja na chakula kwa ajili ya mpenzi wake. Zabron alionyesha kufurahia kitendo kile cha Tina, ila moyo wake ulikuwa na kiza kinene. Alipiga moyo konde, akamkaribisha Tina ndani, wakapiga zogo mbalimbali huku akiendelea kula chakula alicholetewa na mpenzi wake. Kulikoni mpenzi wangu? Mbona babu simuoni? Aliuliza Tina huku akionekana kumfutafuta vumbi kiuzushi kijana Zabron kunako shati lake. Ah, babu kasafiri, karudi kwao. Kwao? Kivipi yani? Ndiyo, hakuwa Mtanzania. Kwa hiyo jana alikuja ndugu yake kumchukua, amerudi nchini kwao. Zabron alijibu. Ah, kwa hiyo ameondoka? Jamani, babu alikuwa mkarimu yule. Ndo hivyo, alihitimisha Zabron. Wakati huo sasa ameshamaliza kula chakula alicholetewa na mpenzi wake. Baada ya kumaliza, Tina alihitaji kutulia faraga na Zabron siku hiyo hiyo, na ndiyo maana akamjia saa za jioni. Kwa sauti ya upole na ya mahaba alimwambia Zabron asimame, naye akasimama bila kupoteza muda. Tina alimshika mkono moja kwa moja, wakaelekea chumbani kwa dhumuni la kufanya yao. Walipofika chumbani, Tina akamsukuma Zabron kwenye kitanda. Zabron alianguka chali. Muda huo huo Tina akampanda na kuanza kumpapasa kifuani, huku polepole akitaka kupitisha ndimi yake kwenye kinywa cha Zabron. Zabron naye baada ya kufanyiwa kitendo hicho, mwili wake ulianza kupata hisia, mawazo yake yote yakazamilia kuvunja sharti. Lakini kabla kitendo hicho hakijatokea, akakumbuka maneno ya ile barua. Haraka sana akang'atuka, akamsukuma Tina, kisha akatoka kitandani. Tina akashangazwa na kitendo hicho alichokifanya Zabron. Kwa nini lakini? Wakati anajiuliza swali hilo, akazipiga hatua kumfuata Zabron nje. Zabron muda huo alionekana akiwaza jambo akilini mwake. Punde tu Tina akamfikia kwa sauti ya upole akasema, Zabron, una nini mpenzi wangu?
Hakuna tatizo Tina, ila siku ya leo siko poa kabisa kufanya kitendo hicho. Una tatizo gani? Aliongeza kuhoji Tina, huku akionekana kuwa na shauku ya kutaka kujua kile kinachomsibu mpenzi wake. Lakini Zabron hakuwa tayari kumwambia ukweli alio nao moyoni mwake. Ni jambo ambalo lilimpelekea Tina kukasirika, akaamua kurudi nyumbani kwao, ingawaje moyo wake bado ulikuwa na mashaka juu ya kitendo kile alichomfanyia Zabron, kwani haikuwa kawaida yake. Baada ya Tina kuondoka, Zabron alirudi ndani moja kwa moja, akaingia mpaka chumbani kwake. Alisimama wima huku akitizama ile karatasi aliyoisoma muda mchache uliopita. Kwa mara nyingine tena akaishusha pumzi ndefu, kisha akajiuliza, hivi ni kweli naweza kujigeuza kuwa kiumbe chochote? Hebu ngoja nijaribu, nijigeuze niwe mzee, nione kama kweli itawezekana. Aliongea baada ya kujiuliza. Alivyomaliza kusema maneno hayo, akanuia, na punde si punde akaonekana katika hali ya uzee. Alistaajabu sana, akanyosha mikono yake kuitazama ngozi ya mwili wake. Bado hakuiamini macho yake. Upesi akatoka ndani akaelekea nje kwenye mwanga. Napo bado alishuhudia kitendo kile kile. Hapo aliangua kicheko ndani ya moyo wake, kisha akajisemea, kweli huu ni moto wa Nigeria. Sasa kwa hali hii nipo salama kila idara. Hawa watu wamekwisha. Lakini wakati yupo kwenye hali hiyo ya furaha, upande wa pili kijijini anaingia mzee mmoja wa makamo. Mzee huyo alionekana kubeba begi kuukuu. Pasipo na hofu alijikongoje huku akionekana ni mgeni kijijini hapo. Hakuwa peke yake mzee huyo. Kando alikuwa sambamba na mwenyekiti wa kijiji. Taharuki baadhi ya wanakijiji inazuka. Wale waliomfahamu mzee huyo walionyesha nyuso za furaha, na wale ambao hawamfahamu walishakutazama tu kwenye taharuki. Huyu mzee Buluguza amefuata nini huku? Mmoja ya vijana waliopata wasawa kumwona mgeni huyo aliuliza. Kiukweli sijui, lakini nahisi amekuja kumsaka huyu kirusi wa matukio haya, alijibu kijana wa pili. Mtu wa tatu akaongeza kusema, ya Ngoswe tumwachie Ngoswe, na kwa jinsi ninavyomfahamu huyu mzee, ukweli lazima utajulikana tu. Huyu mtu aliyeanzisha zahma la kuchoma nyumba hovyo hovyo. Yote hayo yalikuwa ni mazungumzo ya kilingeni. Upande wa pili napo, zogo baina ya mwenyekiti na mgeni wake iliendelea. Mwenyekiti alikuwa akimpa habari namna kijiji kinavyokaribia kuwa jangwa na hata mfanyaji wa matukio hayo asijulikane. Mzee Buluguza alihuzunika sana, hasa familia ile ya watu 7 iliyokufa kwa pamoja. Kwa kinywa chake akamthibitishia mwenyekiti kuwa mtu huyo atajulikana tu na atathubutu kumpoteza sehemu isiyojulikana. Mwenyekiti alifurahi sana kusikia maneno hayo. Wakati huo huo, mbele yao alionekana kijana Zabron. Hapo mzee Balaguza akasita kidogo baada ya kumwona Zabron. Alistuka, wakati huo mwili wake ukimsisimka. Mwishowe alitikisa kichwa, ishara ya kukubali jambo fulani. Akaishusha pumzi ndefu, kisha ndani ya moyo wake akajisemea, naam, kazi imekwisha. Makala hii itaendelea.
Mambo vipi mdau wa Davistar Mata? Kwanza na kushukuru sana kwa kunisapoti kupitia kazi yangu ninayoifanya. Asante sana. Leo nina habari njema kwako wewe mdau wa makala za kihistoria na matukio mbalimbali. Ni kwamba kwa sasa nimeanzisha group langu la WhatsApp ambalo nitakuwa na kujulisha vitu vingi kuhusu historia na matukio mbalimbali yaliyowahi kutokea duniani. Na kuna baadhi ya vitu na matukio ambayo sitayaweka katika akaunti ya YouTube, lakini nitakupatia kupitia group langu la WhatsApp. Ninakukaribisha sana. Na kwenye group letu hili utakuwa unachangia kiasi kidogo tu kwa mwezi ambacho ni shilingi 2500 kwa mwezi mzima, yaani ni kama umechangia 625 kwa wiki. Ninakukaribisha sana. Karibu tujiunge, tujue tumetoka wapi, tupo wapi na tunaenda wapi. Unaweza kuwasiliana nasi kupitia namba hizi 0672 92 30 92. Karibu sana na asante sana.